Ama Wanga. Hizo vitu ni ya kugawisha jamii na hamtasonga. Na muangalie pale mlimani. Pale mlimani tuko jamii, tuko milango 7. Iko wa Kikuyu, iko wa Meru, iko wa Embu, iko wa Mbeere, iko wa Nithi, iko wa Chuka na iko wa Tharaka. Lakini ikifika uchaguzi, hiyo vitu yote inasahaulika. Hiyo tu ni ya utamaduni peke yake. Ikifika mambo ya uchaguzi, watu ya Mlima Kenya wanaongea sauti moja. Na ndio wamefaulu kuwa na marais watatu katika Jamhuri ya Kenya, kwa sababu wanaweka kura yao yote kikapu moja. Kwa sababu mkiweka kura yenu kikapu moja iko na uzito. Hii jamii ya Mulembe mko na zaidi ya kura milioni 5. Lakini mkigawanya, sijui Wabukusu waende pande hii, oh Wamalagori waende pande hii, oh sisi Wabasoso tuende pande hii, oh sisi Waisuga tuende pande hii, hizo kura itakuwa haina maana. Na mimi pale mlimani, William Ruto alijaribu kugawanya sisi, ati Wameru na Waembu waende pande moja, Wakikuyu wabaki pande nyingine. Nikamkataza kwa sababu tukigawanyika namna hiyo tumeisha, hatutakuwa na nguvu ya kutafuta uongozi. Kwa hivyo mimi naomba hao viongozi wanne, Gavana Natembeya, Waziri Eugene Wamalwa, Cleo Malala, Edwin Sifuna, tafadhalini wekeni nyumba ya Mulembe pamoja. Hii milango ya Wabukusu, wa Malagori, wa Kisa, wa Nyore, hiyo maneno ni ya kurudisha jamii nyuma. Muongee lugha moja kama jamii, muweke kura yenu yote kwa kikapu moja, muongee na sauti moja, mkuwe na kiongozi mmoja. Ndio pia mkija kwa meza mkuwe na uzito, kwa sababu you are the second largest community in Kenya. Lakini hii mgawanyiko ya milango hii na hii inafanya nguvu yenu ishie hapo kwa hewa. Kwa hivyo mimi nina matumaini nikiangalia viongozi wanne, na nimesema mimi nawaheshimu sana, kwa sababu kila mtu, hata huyu Sifuna, Ruto amemtumania na amekataa, amesema yeye hawezi kwenda kwake. Sema tafuta hiyo kijana tumpatie pesa. Hiyo kijana amekaa ngumu, amesema yeye hawezi saliti wa Kenya, hawezi saliti jamii. Huyu Wamalwa aliitwa alikataa, huyu Natembeya ameteswa amekataa, huyu Malala ameteswa amekataa. Kwa hivyo for the first time mimi naona viongozi ambao wamejitolea kusimama na jamii, na ni mzuri jamii pia iwaunge mkono, kwa sababu hii maneno ya kuvumilia kuteswa pia ni kazi ngumu. Gavana Natembeya ashikwe, aungwe mkono, asikufe roho. Huyu Eugene Wamalwa waungwe mkono. Uliona juzi vile rais alimtukana, anasema oh, sijui ati shamba yake ati amekodisha, ati ng'ombe yake ilikufa ati kwa sababu ya kupe. Sasa rais amewacha kazi ya kuongoza Kenya, anaanza kutangaza vifo ya ng'ombe na postmortem ati iliuawa na nini. Uliona akiingilia Wamalwa ni kwa sababu aliingilia Eugene, kwa sababu anajaribu kuitwa aende kwa Ruto, amekataa, amekuwa na msimamo. Ndio rais alikuwa anamharibia jina na kumtukana akisema haja au na sisi tumeona bibi yake. Sasa tunauliza rais, wewe mambo ya mabibi ya watu, si wewe unang'ang'ana na mambo ya Kenya? Wewe bibi yako kuna mtu anakuuliza mambo yake? Huyu Eugene aliingiliwa, alitukana kwa mikutano. Alikuwa anatukana Eugene na mimi kwa sababu tuko na msimamo na tumekataa kusikiza.
Sawa sawa. Tumalizie kwa sababu ya muda, tumalizie malizie tafadhali.
Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, labda swali langu la mwisho ni kuhusu uamuzi wa mahakama ambao umetolewa hivi majuzi kuhusu kesi ambayo ilikuwepo walipokuondoa katika afisi, na tumeona kwamba mahakama iliweza kupa fidia takriban milioni 50. Je, unahisi haki ilitendeka katika kesi hii?
Hiyo kesi inachekesha kila mtu, kwa sababu majaji wanasema sikupata haki na ile process ilitumika ilikeuka katiba ya Kenya. Alafu wanasema ile uamuzi ulifuata katiba. Sasa unajua watu wanacheka, kila mtu anacheka. Mimi kunipatia milioni 50, mimi sina haja na pesa. Mimi nilikuwa napigania haki yangu ya kwamba mimi nilitolewa kimakosa kwa sababu ya msimamo mkali. Mimi sina haja na hiyo milioni 50, hata milioni 200, hata 3, mimi sina haja naye. Mimi nilipigania haki yangu na sitaki kuongea sana mambo ya hiyo kesi kwa sababu tumepeleka kesi katika koti ile ya rufaa, na ni matumaini yetu tutapata haki. Lakini ile uzuri pia hakuna shida, kesi iendelee polepole mpaka siku itaisha. Ukweli wa mambo ni kwamba section 99 section 3, article 99 section 3 ya katiba ya Kenya inasema huwezi katazwa Kupigania kiti chochote katika Jamhuri ya Kenya kwa sababu umefungwa ama umewekewa hukumu yoyote, kama hujamaliza kufuata haki yako kwa yale mahakama ambayo imewekwa katika sheria. Iko Court of Appeal, iko Supreme Court. Ningali niko na nafasi. Ukiangalia Waluke alikuwa amefungwa mwaka 74 na hakukatazwa kusimama, na amefungwa mpaka alikuwa Kamiti amenyolewa 74 years. Lakini katiba ya Kenya iko nzuri, inasema huyu ako na kesi Court of Appeal, tukimkataza kusimama tutakuwa tumemnyima haki yake. Akakubaliwa, akasimama, akachaguliwa. Kesi ikakuja ikatupiliwa. Kama sasa alikuwa amekatazwa kusimama, si haki yake ingekuwa imehangaishwa?